Je, mashine ya kuchanganyia zege maarufu mixer concrete inatakiwa izunguke kwa muda gani? Hapo najua wengi huwa hawalielewi hili. Kwa kawaida mashine inatakiwa izunguke kwa wastani wa dakika 2. Zinatosha, haitakiwi kuchukua muda mrefu sana. Mashine ikiwa inazunguka kwa muda mrefu inaweza kusababisha kuanza kusaga kokoto. Yaani hii mashine ina uwezo ikizunguka kwa muda mrefu wa kusagasaga mpaka zile kokoto kuwa na zenyewe kama mchanga, kama vumbi. Kwa hiyo kama muda mrefu zaidi ya dakika 2 utaona unene wa kokoto unazidi kupungua. Kwa hiyo haitakiwi mashine iweze kuzungusha zege kwa zaidi ya dakika 2 bila lile zege kumwagwa. Kwa hiyo inatakiwa zege linapokuwa limeshakamilika inatakiwa limwagwe, isizidi dakika 2, limwagwe chini hapo, liendelee kusambaza, liendelee na matumizi yake husika, lisiweze kuchukua muda mrefu sana. Kwa sababu inapochukua muda mrefu sana, hii mashine hii unayoiona hii mashine unayoziona zina uwezo mkubwa wa kulifanya kokoto zikasagika sagika, zikapondeka pondeka na zenyewe zikawa mchanga. Na zenyewe zikawa kama mchanga. Itaonekana kama hilo zege halina kokoto. Kumbe kokoto zilikuwepo, isipokuwa mmechukua muda mrefu kumwaga. Mwisho wa siku kokoto zimeweza kusagika, kokoto zimeweza kupondeka pondeka mpaka hatimaye na yenyewe imekuwa mchanga. Kwa hiyo hilo ni jambo moja la kulizingatia wakati zege linaandaliwa kutumia mashine, basi hilo linatakiwa lizingatiwe, zege lisiweze kukaa muda mrefu hiyo mashine ikilizungusha. Zaidi ikikaa muda mrefu ni dakika 2 na isikae zaidi ya hapo, kisha unalimwaga na kuendelea na matumizi husika. Tofauti na hapo, ndugu yangu, kwa kweli utakuwa umechemka, kwa sababu uwezo wa hii mashine ni mkubwa. Kwa hiyo ili kazi yako iwe nzuri na yenye kiwango, basi hakikisha unalimwaga kwa wakati, kwa sababu kuna mwingine atahitaji azungushe muda mrefu aonekane yupo makini na kazi yake, anajali kazi, lakini kumbe anakuwa anakosea, anakuwa anaanza nje ya ule muda wa kitaalamu unaoshaurika au unaokubalika kuweza kufanyia kazi kwenye hii mashine. Nadhani mpaka hapo mtakuwa mmenielewa vizuri. Kwa maswali zaidi, namba nadhani mnaziona hapo. Kwa elimu zaidi, na mnaendelea kunifuatilia tu kwenye mitandao yangu ya kijamii au kwenye YouTube hii ya Mjenzi wa Nyumba. Pia kwa maoni, ushauri, unakaribishwa kwa kutumia hizo namba au kuweza kucomment kwenye mitandao yangu yote ya kijamii. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukrani.